Nafasi yake.
Haswa.
Mke asimame kwenye nafasi yake, afanye yale majukumu ambayo anatakiwa ayafanye katika ndoa yake. Vivyo hivyo kwa upande wa mume, naye kusimama kwenye nafasi yake, kuyatimiza majukumu yake ili mambo yaende vizuri. Shida ambayo inaleta migogoro, migongano, tafrani time kwenye ndoa, zinakuwa hazina maelewano, talaka zinakuwa ni nyingi, watu wanaachana, mwisho wa siku wanaoathirika ni watoto na sio wale wanandoa. Maana ukuta yule mwanaume atachukua maamuzi ya kumuoa mwanamke mwingine, na mwanamke Mwenyezi Mungu akimjalia ataolewa na mwanaume mwingine. Sasa shida inakuja kwa wale watoto ambao mlijaliwa kuwapata. Mara leo wako kwa baba, kesho wako kwa mama. Wakifika kule wanakutana na tafrani za baba mwingine, wengine wanakutana na tafrani za mama mwingine, inakuwa ni mitihani. Lakini kila mmoja akijua kwamba mimi kwenye hii ndoa ni mke, mimi kwenye hii ndoa ni mume, na mimi mume wajibu wangu ni nini kwenye hii ndoa, mimi mke wajibu wangu ni nini kwenye hii ndoa, na kuhakikishia kabisa hakutakuwa na migogoro, migongano wala talaka. Vitu vitakavyokuwepo ni zile tunasema yale mapungufu ya kibinadamu ambayo sasa tunavumiliana kama mke na mume na tunaelekezana, kwa hiyo maisha yanaendelea.
Ambayo yanavumilika.
Lakini sio mtu kuchukua kisu kumchoma mwenzie, mtu kumpiga mwenzake na flampa la usogoni akapoteza fahamu, hapana.
Nyie.
Sasa tukirejea katika ustawi wa familia, unajua familia yoyote ili istawi, mtu ambaye anaangaliwa pale ni baba. Baba lazima uhakikishe kwamba chakula kiko nyumbani, lazima uhakikishe makazi ya mkeo kama Mwenyezi Mungu amekujalia na watoto. Na kama familia haina ustawi, lazima kuna mtu mmoja hajatimiza wajibu wake. Sasa na ili familia ile ina ustawi, baba lazima uwajibike kwenye kumhudumia mkeo, uwajibike kwenye kuihudumia familia yako. Na ukimhudumia mkeo, lazima tu kwa mke ambaye anajua nafasi yake na wajibu wake kwenye ndoa, hatokumbushwa. Yani hatoitiwa kila siku mshenga, hatoitiwa kila siku somo na kungwi waje wamkumbushe, waje wamfunde upya. Lakini shida inakuja ni pale ambapo mume atimizi wajibu wake, alafu mume huyo ambaye atimizi wajibu wake anataka mke atimize wajibu wake, inakuwa ni ngumu, ndipo migongano na migogoro inaanzia pale. Baba unatakiwa ulete chakula kwenye familia yako, leta chakula. Baba unatakiwa uhakikishe mkeo amepata mavazi mazuri, watoto wako wanavaa vizuri, watoto wako wanakwenda skuli, wanapata elimu nzuri. Saa ngapi kutakuwa na migogoro? Lakini baba usipotimiza yale majukumu yako katika ndoa, mama ataanza kuona sasa, mbona mtoto wangu suruali imetoboka kwenye makalio, mbona mtoto wangu hana shati? Na yeye atatafuta njia ya kuhakikisha kwamba watoto wake wanavaa vizuri, watoto wake wanakula vizuri. Ndipo hapo sasa atakaposhindwa kuyatimiza majukumu yale mengine ya kama mke, kwa sababu ameenda kulifanya jukumu ambalo sio la kwake. Amekuwa provider ghafla badala ya kwenda kutimiza yale majukumu, badala ya kuhakikisha kwamba mazingira ya nyumbani yanakuwa ni mazuri na salama na yenye utulivu mumewe anaporudi kutoka katika eneo lake la kazi, watoto wanaporejea kutoka skuli. Lakini sasa huyo huyo mama anatakiwa ahakikishe kwamba chakula, akatafute chakula nje, akatafute pesa ya kodi ya nyumba, akatafute ada ya watoto, akatafute pesa ya kununulia mavazi yake yeye, watoto pamoja na mumewe. Ahakikishe pia kuna pesa ya watoto akipata maradhi, mume pamoja na yeye wanatibiwa, wanakwenda kupata tiba.
Kazi kweli.
Lakini kuna matatizo yametokea kifamilia, kuna misiba, kuna sherehe, kuna shughuli za hapa na pale, familia inataka huduma. Sasa unakuta yule mke tena na yeye tena afikirie. Wakati huo tena anatakiwa mume akirudi tena kutoka kwenye shughuli zake tena amuulize mume wangu za huko.
Se.
Wakati yeye mwenyewe pia alitoka akakutana na mazonge, kichwa kimevurugwa. Ukiangalia tota kwa namna ambavyo vile hormones za mwanamke akifanya ile mashughuli shughuli saa ngapi, yani unakuta hata ule utulivu, kupata ile hamu ya kuwa karibu na mwenzi wake haipo, kwa sababu kichwa chake tayari kimeshakuwa na msongo wa mawazo, kwa sababu kuna mtu mmoja ambaye anatakiwa asimamie ustawi wa familia hajacheza kwenye nafasi yake.
Zinaparaganyika zote. Vululu vululu. Haipo.
Kwa hiyo lazima mambo yaparaganyike. Kwa hiyo mwanaume, mume ambaye wewe ni mume, wewe ni baba, unatakiwa uhakikishe kwamba mkeo na watoto wako wanapata mahitaji yao yote.
Ono.
Hapo utaupata utulivu katika ndoa yako. Hapo mkeo lazima atawajibika kwenye nafasi yake. Na wewe mwanamke, eti itokee mwanaume amefanya hivyo vyote, alafu bado huyu mume unamtia kero, unampa mazonge, lazima tukuangalie, kuna sehemu utakuwa kuna shida. Kwa sababu kwa nini usimpe mmeo utulivu? Kwa sababu yule mume anapotoka kwenye shughuli zake anajua kwamba mimi narejea nyumbani namkuta mke wangu nyumbani. Mke narejea na hichi kifuko, mke wangu atanipokea.
Hata nipokea.
Sijui unanielewa vizuri. Na akinipokea pale atanipa maneno ambayo Yataniondoa kwanza huu uchovu kabla hata sijajimwagia maji mwilini. Atasema pole na kazi mume wangu, karibu tena nyumbani. Tabasamu unampokea. Sasa utampokea mama minuno, mikunjo, lakini mikunjo itakwepo kama yule mama asubuhi kwanza umeondoka, hujaacha pale kodi ya meza. Mchana imepita kavu. Watoto wamerejea skuli, daftari limeisha, kuna pesa mtihani itakiwa tolewe. Tough time. Mwanamke anapokuwa msaidizi, vipo vingi vya kumsaidia, lakini sasa asiwe msaidizi mpaka yani akatoka kwenye nafasi. Sasa hivi unakuta wanawake wengi wamekuwa sio wasaidizi bali ni wafanyaji. Kwa hiyo wanafanya vitu ambavyo mume anatakiwa afanye. Matokeo yake ndo anakosa na ule muda wa kumhudumia mume katika ndoa.
Hawa ambao tunataka utu na utulivu.
Utu na utulivu utaupata vipi? Huwezi kupata utu na utulivu hilhali wewe bado hujaistawisha familia yako. Hebu mume, simama kwenye nafasi yako, kuwa provider, muhudumie mkeo, hudumia watoto wako, alafu tuletee huyo mwanamke, niletee mimi hapa, niambie Somo, nimefanya yangu yote ya kuyafanya, nimetimiza wajibu wangu kama mume, alafu umeona huyu mke hapa hajanipa utulivu mimi, nikirudi kila siku ni malalamiko na manunguniko, nyumba ni chafu, chumba ninacholala ni tafrani time, shuka ni chafu, sijui chakula hakina testi nzuri, eh?
Anakwambia tutaita mashehe wakaanza kumnini?
Chakula hakina testi nzuri.
Kwenda kumfukuza shetani.
Eh? Shetani huyo vipi? Hakuna cha shetani. Huyu shetani tusimpe nafasi. Kuna wakati shetani yeye alikopo zake yuko bize huko, kaenda kwenye mitambo ya maji kuangalia kama watu wamefanya vitu vyao. Si unanielewa vizuri?
Mistaki jamani.
Hebu shetani tumwache sasa hivi kwanza, yuko bize na vitu vingine kabisa.
Yuko bize na nini?
Yuko kwenye maji, yuko kwenye umeme, yuko lakini kwenye ndoa sasa hivi ametoka.
Hali ya hewa, mabadiliko ya hali ya
Ni nyinyi tu ambao sasa mnataka kumvuta, naye amesema sasa hivi nipumzisheni kwanza, nina mambo mengi ya kufanya.
Yusta bwana.
Si unanielewa vizuri? Mume huko mama kwenye mitambo kule, sijui Kiansi, sijui Pangani kule, sijui wapi, anaangalia huko mama hatari tu yuko kule.
Yuko wapi shetani sasa hivi? Au kwenye visima vya Kigamboni vilivyozinduliwa na waziri mkuu.
Eh? Sasa wewe unataka umchukue umlete tena kwenye ndoa yako? Hapana. Wewe angalia tu jamani, wewe mume ambaye amesimama vizuri kwenye nafasi yake, nyie ni ana enjoy kwa sababu mke wake hana stress.
Ana enjoy sana. Ana enjoy, sio siri, ana enjoy.
Anawaza my God, jamani nimpikie mume wangu chakula kizuri. Yani akija mume mwenyewe anasema, yani mume atamani kula barabarani, anasema narudi nyumbani naenda kula chakula cha mke wangu.
Yaani somo kweli, wanawake wote hatufanani, lakini kuna kakitu Mungu katupa wanawake wote tunacho.
Of course.
Kuwa na utia automatic inawezekana, lakini mwanaume ukiwajibika, yaani mwanamke hutamwambia akuheshimu.
Na
Yaani ukiwajibika mwanaume, mwanamke hutamwambia niheshimu sijui nini.
ndio maana kwenye, yani unaambiwa mwanamke muheshimu mumeo na mwanaume mpende mkeo. Sasa kwenye kupenda kule ndo kuna kujali.
Yeah.
Ina maana mtu unayemjali lazima ukiona kitu kizuri kinachomfaa utamnunulia.
Yaani automatic.
Hivi mtu unayempenda utakubali ashinde njaa?
Sio kweli.
Mtu unayempenda anaugua, hautompeleka kupata tiba? Mtu unayempenda hayupo vizuri kabisa, unamwona kwamba yupo tofauti na siku zote, hautotaka kujua kitu gani kinamtatiza.
Hautamtelekeza, utakuwa naye. Ai.
Kwa hiyo mwanamke hivi vyote ukimpatia, lazima heshima itakuwepo tu, na asipokuheshimu hilo ni genda yake, itakuwa sio mwanamke. Nakwambia, take it from me, mwanaume simama kwenye nafasi yako.
Tutamtafuta Sheikh Musa aje afukuze shetani nyumbani.
Omar Kopa anakwambia ni pepe. Ngoja ni pepe.
Watakapepewa. Wewe huyo watakapepewa.
Naam. Yaani wewe ukimtunza anakupepea tu bila hata kumuomba.
Nyie. Ndio, atakulamba mpaka miguu, mpaka unyayo.
Ai. Unasema miguu mama unapakwa asali mwili mzima, afu ile asali inalambwa.
Halo.
Si unaelewa vizuri?
Halo, nyie.
Unakuwa mtamu wewe hatari.
Bwana tuwage kabisa.
Jamani, mimi naitwa Yusta Msowoya la Super Presenter, somo mwenye mwili wake jicho la miraba miwili, kimo cha Hashim Thabiti. Unanipata pale Instagram Yusta Msowoya la Super Presenter, Facebook follow page yangu Yusta Msowoya, somo mwenye mwili wake. Na
Kazi sasa iko hapa kwangu mie tena.
unataka nikupepee shoga yangu?
Nyie pepe.
Aya, ngoja nikupepee.
Pepe mie. Oh, afu unajua unafika.
Inafika.
Wafika, upepo wafika.
Chezea mpepeo wewe.
Nyie shemeji anafaudu.
Ai.
Napatikana Instagram MC Rita underscore Chualo, TikTok kwa jina hilo, na pale Facebook MC Rita Chualo. Tena.
Enjoy vitu vya nyuma kidogo.